Mchezaji Louis ambaye naye sakata lake lilikuwa kugumu kidogo baada ya timu iliyokuwa kimiliki hapo awali ya kutoka Afrika Kusini kuzuia ITC yake, lakini baadaye FIFA wakaagiza itolewe ITC. Nadhani Louis alipaswa andike barua ya kusema kwamba anataka kuchezea Simba na ameshafanya hivyo kwa TFF ambao sasa wamepewa jukumu la kutoa ITC baada ya FIFA kuridhika na namna mkataba wake na klabu yake ilivyokuwa awali.
Kwa hiyo wakati wowote swala Kichuya anaweza akaanza kutumika sasa.
Kichuya na Louis wote, na tutatoa taarifa official katika siku mbili hizi baina ya leo au kesho, tutaitoa rasmi kwa Watanzania wote kupitia press release itakayoiachia.
Sawa. Na programu ya Simba sasa ikoje mechi ijayo? Mmemaliza mechi yenu na Coastal Union kwa ushindi wa kishindo, mnaelekeza nguvu wapi sasa?
Tayari timu kwa kambini, tuna mchezo wa ligi kuu dhidi ya Polisi kesho ambao utamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi. Matarajio yetu michezo itakayopigwa uwanja wa Taifa, wanasimba watajaa, watakuja kuisupport timu yao. Timu yao inaongoza ligi kwa mbali sana. Tunatarajia kushinda mchezo wa kesho inshallah, na najua target yetu ni kufikisha point 50 katika mzunguko wa kwanza. Mungu akitujalia tukishinda kesho, maanake target number 1 itakuwa imefikiwa, lakini sisi target yetu kuu ilikuwa ni kufikisha point 100 za Premier League. Kwa hiyo utaona kwa mfano tukishinda kesho, na kuna uwezekano mkubwa yaani nusu ya malengo yatakuwa yameshatimizwa. Kwa hiyo tutakuwa sasa tunakwenda kwenye lengo la pili, kutafuta point 50 za mzunguko wa pili ambazo zitatuwezesha kufikisha point 100 ambazo pasi na shaka yoyote itatupa ubingwa wa tatu mfululizo.
Nyinyi mnataka pointi 100 msimu huu.
Hiyo ni target, yani hiyo ni minimum 100. Ikipanda juu inawezekana, lakini minimum. Sasa sisi tumepiga hesabu point 100, hakuna timu ya Premier League inaweza kufikisha. Na vile vile tutakuwa tumeweka rekodi kwa klabu ya kwanza kufikisha point 100, kama tulivyowahi kuweka rekodi kadha wa kadha huko nyuma. Simba ni timu inayoishi kwa rekodi, timu ya mataji, timu ya rekodi. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo tu.
Ala.